Mtazamaji, na sasa tuangalie upande wa habari za michezo na burudani, tukianza na riadha. Mwanariadha wa kimataifa wa mbio ndefu kutoka Tanzania Alphonce Felix Simbu amefanikiwa kuweka rekodi ya kwake mwenyewe kwenye mashindano makubwa duniani baada ya kuibuka mshindi wa tatu kwenye mbio za marathon kwa upande wa wanaume katika mashindano ya dunia yanayoendelea jijini London nchini Uingereza. Katika mbio hizo Simbu ametumia saa 2 na dakika 9 na sekunde 59 ikiwa ni rekodi ya kwake mwenyewe kwenye mbio za dunia, lakini pia ikiwa ni rekodi mpya ya Tanzania kwenye medani za riadha. Mtazamaji, tazama hiki kipande cha video kinachomuonyesha Simbu akimalizia mbio zake jijini London na kutufanya Tanzania kuibuka kidedea.
Don't often see marathon runners trying to sprint to upgrade a bronze to silver, but Tamirat Tola will be on the podium. Is there another big burst from Alphonce Simbu? Simbu's trying to change a bronze to a silver. This is so close. Tola's hanging on here as Kirui jogs back down the field. It is silver for Tamirat Tola, and it's bronze for Alphonce Simbu, the first Tanzanian male ever to get a World Championship marathon medal. And this is the best performance by a
Wanariadha wengine wa Tanzania walioshiriki mbio hizo ni pamoja na Ezekiel Jafar aliyeshiriki pia mbio za marathon za wanaume na mwanadada Magdalena Shauri aliyeshiriki mbio za marathon kwa wanawake. Hongera sana Simbu kwa kuweza kututoa kimasomaso Tanzania. Hatimaye mashindano ya mbio za baiskeli yaliyohusisha washiriki kutoka mikoa ya Mwanza, Simiyu na Arusha yamekamilika mkoani Simiyu, huku mshiriki kwa upande wa wanaume kutoka mkoa wa Arusha akiibuka na ushindi na mkoa wa Mwanza ukitoa mshindi wa kwanza kwa upande wa wanawake. Tupate taarifa zaidi.
Mashindano hayo ambayo kwa mara ya kwanza yameandika historia kwa mkoa wa Simiyu yamemalizika huku idadi kubwa ya watu walijitokeza kushuhudia mbio hizo ambazo zilivuta idadi kubwa ya mashabiki. Mbio hizo ambazo zilishirikisha wanaume ambao waliendesha basikeli kwa umbali wa kilomita 200, wanawake kilomita 80 na walemavu kilomita 5 zilianzia eneo la Salunda na kumalizikia katika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi.
Ya mbio za baskeli na pia mashindano ya ngoma za jadi. Sasa kikubwa sana ni kwamba mkoa wa Simiyu ungependa sana kuona wageni wanakuja kuona hizi ngoma, lakini pia kushiriki katika haya mashindano ya mbio za baskeli. Simiyu unataka kuonesha ulimwengu kwamba hata wenyewe una uwezo wa kuandaa mashindano kama haya, na kama leo ambavyo mtashuhudia wanaume wamekimbia, wameendesha baskeli kwa mwendo wa kilomita 200 na
Washiriki wa mbio hizo ambao waliweza kuibuka washindi wamesema hiyo ni fursa nzuri kwa kujiandaa na mashindano makubwa na kwamba wadhamini waendelee kujitokeza kudhamini michezo kama hiyo.
Kwa kweli mashindano ni magumu, kuna changamoto nyingi. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tumefanya kama timu ambaye tuko na Laiza na washiriki wengine ambao kwa na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kufanikisha hili.
Ilikuwa ni mzuri sana wa kilomita 200 na bahati nzuri tumemaliza vizuri na mimi nimekuwa mshindi wa pili.
Wakazi wa mji wa Bagamoyo wamejitokeza kwenye hafla ya kumpongeza bondia Idi Pialali kufuatia ushindi aliopata Julai 23 alipopanda ulingoni kupambana na Reg Champion wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ngome za kulipwa oye! Mwakyembe oye! Magufuli oye!
Hafla hiyo ilikwenda sambamba na zoezi la kumkabidhi bondia huyo zawadi ya gari aina ya Toyota Fielder iliyotolewa na meneja wa bingwa huyo Omar Yahaya Ramia, ikiwa ni sehemu ya ahadi aliyoahidi dhidi ya matokeo atakayoyapata Pialali. Wakati wa makabidhiano, licha ya kusema amefanya hivyo ili kutimiza ahadi, meneja Ramia pia ameongeza kuwa lengo jingine ni kutoa motisha kwa mabondia chipukizi, ambapo alisisitiza pia umuhimu wa jamii kufahamu faida wanazopata vijana pindi wanaposhiriki kwenye michezo. Kwa upande wake, rais wa organization ya ngumi za kulipwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Yasin Abdalla maarufu kama Ustadh, amewashukuru wadau wanaoendelea kujitokeza kuunga mkono jitihada za kuendeleza mchezo wa masumbwi hapa nchini na kuwataka mabondia kutumia vyema fursa hizo pindi zinapojitokeza.
Niliweka ahadi kwa bondia wangu kwamba nitampatia chombo kati ya vyombo nilivyokuwa navyo mimi mwenyewe.
Leo nakukabidhi funguo hii ya Toyota Fielder, ni mali yangu, na mkabidhi Idi Pialali Simba.
Nadhani Watanzania wenyewe mnaona gari hii ina thamani kubwa sana. Gari ina thamani kubwa sana, lakini nawatoa onyo. Mna kawaida moja nyinyi mabondia, mnawadharau wale watu ambao wana malengo ya kuwapeleka mbele. Leo utapata gari, kesho atatokea mtu mwingine mjinga mjinga, hana akili, atakwambia njoo kwangu, njoo kwangu. Lazima uwe na msimamo na uheshimu kwamba hii gari angekuwa anataka kuipeleka sehemu yote anayotaka yeye, lakini amekukabidhi wewe kwa sababu ana nia nzuri na kukuendeleza katika mchezo wa ngumi.
Katika tamasha la masumbwi la ubingwa wa Afrika Mashariki lililofanyika Julai 23 mwaka huu jijini Dar es Salaam, bondia Idi Pialali alimshinda kwa pointi mpinzani Regi Champion na kujinyakulia mkanda pamoja na zawadi ya pesa taslim zilizotolewa na waandaaji wa kampuni ya Global. David Ramadhan, Dar es Salaam.
Wazazi na walezi nchini wametakiwa kujenga utamaduni wa kuhamasisha vijana wao kushiriki kwenye michezo, jambo litakalosaidia kugundua vipaji vyao na kuviendeleza ili hatimaye wafike mbali na kutimiza ndoto zao. Wito huo umetolewa na mwalimu wa soka kwenye kliniki ya soka ya vijana wanaojifunza kusakata kabumbu la shirikisho la mpira wa miguu nchini wakati akiwapatia mafunzo kwenye lengo la kuwainua vijana walio na vipaji vya kucheza soka hilo. Kambi ya kuibua vipaji vya vijana iliyo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF imekuwa ikiendeleza vipaji vya watoto wenye vipaji na hatimaye baadaye waweze kutumikia timu hiyo na kushiriki ligi mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.
Baadhi ya walimu wamekaa kwa kuliona hili kuhamasisha kwamba tuwe na senta nyingi ama academy nyingi, na hususan na timu kubwa hizo wenzetu ziwe na timu za kiddies, junior, na anapofaulu kufanya vizuri basi anakwenda senior.
Kwa wazazi natoa wito kwamba wawafuatilie watoto wao, sababu mtoto anahitaji kuongozwa, na mtoto anapofuatiliwa na mzazi anapata hamasa fulani, sababu mtoto anapotoka mazoezini au anapokuwa mazoezini anakuwa na walimu. Kwa walimu akisha waruhusu akienda nyumbani, kwa hiyo mtoto inatakiwa awe na mzazi.
Wazazi ananipa ushirikiano, hata babangu yuko pale ananipa ushirikiano, anakuja ananipa bidii, naongeza bidii na nilio najitahidi katika mashindano nashiriki.
Matarajio yangu kwa mimi ni siku moja nije kucheza national team na timu zingine za mbele. Kwa kambi hii nafikiri inawezekana kwa sababu kocha ameandaa vizuri programu zake na tunafanya kwa uhakika zote. Ndio tunafanya mazoezi kufa na kupona.
Kuelekea siku maalum ya klabu ya Simba, Simba Day, kukaribisha msimu ujao wa michuano ya soka, wengi wa wanachama wa mashabiki wa timu hiyo licha ya kusubiri kwa hamu tamasha hilo maarufu kama Simba Day wameelezea matumaini yao walionayo kutokana na mchakato mzima wa usajili uliofanywa na uongozi wa timu hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mimi napenda siku hiyo ifike tarehe 8 mwezi wa 8 ili tufanye katika sherehe zetu ambazo tunapofanyaga kwa kila mwaka. Ila kama kutokana na maelezo ulioniuliza, mchezaji ambaye nimemtamani kabisa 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 kiungo wetu ambaye wengi wanamjua, mimi siwezi kumtamka kwa sababu wengi washamjua. Siku hiyo atakapotangazwa ndio milo yangu itakuwa imesuzika sana.
Na imani Simba sasa hivi tumefanya usajili mzuri sana, tumeweka timu ya kushindana na ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo naomba washabiki wa Simba tuhudhurie kwa wingi siku ya Jumanne kuja kuangalia wachezaji wetu na kuiangalia timu yetu mpya itavyofanya nini katika taifa.
Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya sherehe hiyo ya Simba Day pamoja na utambulisho wa wachezaji wetu ikiwemo Haruna Niyonzima, striker kutoka timu ya Ghana, Nicolas Agian, unaona wakina Masudi Mwanjali. Kwa kifupi sherehe yetu itakuwa ni nzuri.
Na katika michezo, habari za kimataifa, tunaelezwa kwamba klabu ya Arsenal inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza imefanikiwa kutwaa ngao ya hisani baada ya kuifunga Chelsea kwa penalti 4-1 kwenye mechi iliyofanyika leo mjini London inayoashiria kufunguliwa kwa msimu mpya wa ligi ya soka taifa hilo. Mechi hiyo ililazimika kuingia katika changamoto ya mikwaju ya penalti kufuatia timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 katika muda wa kawaida wa mchezo huo. Waliokosa penalti kwa upande wa Chelsea ni nyota mpya wa klabu hiyo Morata na goalkeeper Courtois. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Tupate maoni ya swali letu ambao wamejibu kupitia mtandao.
Subscribe youtube.com/channel10. Channel 10 Online.
Ni kupitia Facebook na Instagram ndio platforms husika zenye kubeba maswali kila siku. Shiriki kuitafuta, andika Channel 10 TZ. Channel 10 Online ilikuwa na swali lilouliza tukio la wakulima wa korosho mkoani Mtwara kugawiwa pembejeo zilizoisha muda wake. Je, mamlaka zilizohusika zimetimiza wajibu ipasavyo? Kupitia Facebook wengi wamejitokeza kwa wingi, lakini huyu anaitwa King Majuto wa Geita anasema mamlaka husika wanapaswa kuwajibishwa kwa kushindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo, pia na washtakiwe. Lakini mwingine anaitwa Emmanuel Ntobi wa Chanika, Dar es Salaam, Tanzania, anasema kwa uzembe huo mamlaka zinazohusika zinapaswa kuwajibika juu ya uzembe huo. Lakini mwingine anaitwa Reina Shani, mwenyeji wa Ulemo, Singida, anasema anawakilisha SMT Moshi, amesema hapana, kwanza kabisa wanapaswa kuadhibiwa vikali. Sawa, subscribe sasa kwenye YouTube kwa kuandika Channel 10, pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter itafute kwa kuandika Channel 10 TZ. Pamoja ukitembelea tovuti yetu kwenye vivinjari mbalimbali, andika channel10.co.tz. Ukaribu wa taarifa mbalimbali kwa wakati. Pakua application yetu kwenye Google Play Store au App Store kwa kuandika Channel 10 Tanzania.
Tembelea channel10.co.tz.
Mtazamaji, baada ya kupata maoni ya watazamaji wetu ambao wamejibu swali letu kupitia mitandao ya kijamii, na sasa tuhitimishe kwa kuangalia muktasari kwa leo. Hatimaye Rais Dr. John Pombe Magufuli aridhia ombi la wananchi wa kijiji cha Wachawaseme wilayani Kaliua mkoani Tabora kupewa eneo la hifadhi. Na katika kimataifa, baraza jipya laandika katiba mpya nchini Venezuela kumfukuza kazi mwanasheria mkuu Luisa Ortega ambaye ni mkosoaji mkubwa wa rais wa Venezuela. Katika michezo, mwanariadha wa Tanzania Alphonce Felix Simbu aipeperusha bendera ya Tanzania baada ya kushinda nafasi ya tatu kutoa medali ya shaba kwenye mashindano ya dunia. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, naitwa Upendo Msuya, nawatakia usiku mwema. Asanteni.